Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera. Leo tarehe 11 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Barnaba Mtume. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Barnaba alizaliwa katika kisiwa na lugha yake ya kwanza ilikuwa Kigiriki. Mitume walimuita Barnaba, maana yake mwenye kutia moyo. Yeye hayumo katika idadi ya mitume wale 12 kama vile Paulo, lakini alipewa jina la mtume tangu zamani, hasa kutokana na ushirikiano wake mkubwa na Paulo ambaye aliitwa mtume wa mataifa. Kanisa huadhimisha kumbukumbu yake kama sikukuu ya mtume. Inavyoonekana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Barnaba alivutiwa sana na mfano wa Wakristo wa huko Yerusalemu, naye akaamua kuuza shamba lake na kuwakabidhi mitume mapato yake. Alimsaidia Paulo huyu alipopata shida baada ya uongofu wake kuonana na Wakristo wengine wa huko Yerusalemu kwa sababu walikuwa wakimwogopa. Walimkumbuka bado kama mdhurumu wa Wakristo. Barnaba na Paulo walifanya safari ya kimisionari kueneza Injili Antiokia, Syria. Kitabu cha Matendo chaeleza kwamba Barnaba alifanya kazi kubwa huko Antiokia na kusema juu yake kwamba alikuwa mtu mwema na mwenye kujaa Roho Mtakatifu. Tazama Matendo sura 11 aya 24. Baadaye alipitia nchi nyingine za Asia ndogo, Uturuki, Pamfilia, Likaonia na Kilikia. Matendo sura 13 aya ya 2. Barnaba na Paulo walikuwa na msimamo mmoja katika shauri la sheria ya Musa lililopata kuwatenganisha Wakristo. Wote walionyesha wazi kwamba hawakutaka kuwatwika mzigo wa sheria ya Musa wale watu wa mataifa ambao walimwamini Yesu. Hatujui kwa hakika habari zaidi juu ya Barnaba, ila kadiri ya mapokeo aliendelea kuhubiri Injili katika visiwa mpaka alipopigwa mawe na Wayahudi huko Salamina, Uturuki.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Barnaba tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakia nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Barnaba Mtume, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.